Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Monalisa pamoja na mtoto wake Sonia. Monalisa pamoja na mtoto wake Sonia. Kuna picha hapa mbalimbali ambazo Monalisa ameziposti hapa akiwa na mtoto wake Sonia, alafu Monalisa tu akaja akaweka emoji za makopa kama yote. Watu jamani, wameanza hapa kumtaja taja Paula yote, oh, Paula bwana sijui ni nini, Paula bwana na nini, si unajua tena Paula na Sonia wa Monalisa ni walikuwa ni wanafunzi waliokuwa wanasoma shule moja, lakini pia ni marafiki, lakini baada ya kutokana na Paula yeye kufeli ya kuendelea na shule, so kukatokea kama vurugu vurugu pale na nini zao mashabiki kuwagombanisha hawa watu, unaona bwana. So bado hizo mambo zinaendelea mpaka sasa hivi. Na hapa Monalisa baada ya kuposti hizi picha, maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Huyu hapa akaja akasema, huyu hapa anasemaje huyo? Anasema kwamba that chocolate skin. Huyu akaja akasema kwamba my baby, by the way ni Auntie Ezekiel huyo. Kwa sababu kwamba nasemaje? Anasema Sonia ni mrembo jamani, mzuri sana. Yaani kwanza uzuri wa Sonia ni wa taarifu tu, ni wa wanaume matajiri tu wa Ulaya. Kuanzia color, skin na body, sio hawa wanaume wetu wa Buza kwa Rurenge. So huyu hapa anasema kwamba Sonia uzuri wake ambao yuko nao ni special kwa wanaume matajiri tu, tena wale wa Ulaya. Anasema kuanzia rangi yake, color, skin, ngozi yake pamoja na body, mwili wake, sio hawa wanaume wetu wa Buza kwa Rurenge. Yakaja akasema amko utajikojolea wewe, kwa sababu kwamba anaona unanizungumzia wanaume matajiri tuna salama sana. Huyu akaja akasema pia kwamba mrembo sana, kwa sababu kwamba mpaka sasa uwe kwenye ndoto ndo uchati. Huyu akasema pia kwamba slide number 2 kama Tems. Akasema pia kwamba anasema her face ya B, anasema oh na body you dey talk. Akasema kwamba sura hata body, if akinenepa japo Tems ni mrefu. Kwa sababu kwamba fala kweli wewe. Kwa hiyo kaamua kutupigia kipijin language sio? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, Mona's and Sonia's skin colors. Yakaja akasema inavutia kweli kweli. Yakasema kwamba moto sana. Kwa sababu kwamba nakala halisi ya original. Akasema kwamba umesatisfy mkuu. Kwa sababu kwamba Sonia wetu huyu ni Flaviana Matata. Kwa sababu kwamba ile huyu dada bwana ni mzuri wazee. Kwa sababu kwamba shikamoo mama mkwe, hauna shida ya fundi umeme nyumbani kwako. Huyu akasema kwamba tutakuchapa. Huyu akasema pia kwamba waga kwamba wanga wanaumia na huyu msichana kwanza mzuri, msomi na hana muda na mtu. Yakaja akasema pia kwamba kwa wasiofahamu George Tyson wanaweza kusema Sonia akafanana na wewe. By the way, huyu hapa anasema kwamba kwa wasiomfahamu George Tyson wanaweza kusema Sonia akafanana na wewe. Yakaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba afu kweli huyo mtoto ni babake mtupu. Yakaja akasema pia kwamba photocopy au printer. Akasema kwamba hii itakuwa ni printer hii. By the way, wanasema watu kwamba kwa wale ambao wanamfahamu babake Sonia watagundua kwamba Sonia amefanana sana na baba yake na sio mama yake. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema ukisikia tunda halidondoki mbali na mti wake ndo hili. Hongera sana Monalisa. Kwa sababu kwamba of course she is really beautiful. Black is beautiful. Ukweni pazito, sijui ng'ombe wangapi jamani Monalisa.
Kwa sababu kwamba rafu huyu mtoto ni mzuri sana kama mama yake tu. Kama mama yake alikuwa mzuri enzi hizo na yeye kafanana, kwa nini asiwe mzuri nao? Tatizo wa Tanzania wa sasa mmekalili uzuri mpaka mtu awe mweupe au ajichubue. Poleni sana, huyu mzuri sana, ni wakati wa muda tu mtasema. Yakasa kwamba pacha wa Mona Lisa mrembo mwenyewe, kwa sababu kwamba very beautiful mom and daughter. Au yakasa pia kwamba hongera sana mama, Mungu amekukuzia na kukuheshimisha. Yasa kwamba umefanana sana na mwanao, kwa sababu kwamba jamani, chocolate color family, mama na mwana amependeza sana, kazi nzuri. Kwa sababu kwamba Mona Lisa nakupenda sana popote ulipo. Unafanya sanaa kama sanaa, hupeleki maisha ya sanaa kwenye familia au watoto. Hongera sana kwa malezi mema. Najua kuna changamoto ndani, lakini ni za ndani kwako, sio za kisanaa. Au mtoto kufanya baadaye ajihisi either vibaya au vizuri, inategemeana na yeye anataka kuishije au kuwa nani. Hongera sana dada Mona Lisa, hongera sana kwenu. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah, anasema skin tone nimeipenda. Huyu akaja akasema pia kwamba black skin color. Huyu akasema kwamba hadi raha jamani, tulikubaliana mjomba ni mama. Kwa sababu kwamba kashaiva maharamia sasa macho yanavyotoka. Sasa kwamba Wachina wetu wa Dar es Salaam. Kwa sababu kwamba mtu na pacha wake tayari kinaingizwa kwenye jamani. Kwa sababu kwamba hicho kimkono hakimbani kweli, ila amependeza kweli. Kwa sababu kwamba mashallah, kuzaa mapema ni raha jamani. So ndo hivyo, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nao. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.